Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya kwamba majeshi yoyote kutoka mataifa Magharibi yatakayopelekwa Ukraine yatakuwa malengo halali ya mashambulizi ya kijeshi kutoka kwa Urusi. Kauli hii ameitoa wakati vita kati ya Urusi na Ukraine vikiendelea, na ikiwa ni siku moja tu baada ya mataifa kadhaa washirika wa Ukraine kutangaza kuwa wako tayari kupeleka vikosi kusaidia utekelezaji wa makubaliano ya amani iwapo yatafikiwa. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, takribani mataifa 24 yakiwemo Ufaransa na Uingereza yamejitolea kuunda kikosi cha kuimarisha usalama. Kikosi hiki kinatarajiwa kufanya kazi ardhini, baharini na angani kwa lengo la kusaidia kulinda makubaliano yoyote ya kusitisha mapigano ambayo yamedumu kwa zaidi ya miaka mitatu na nusu. Tangu Urusi ilipovamia Ukraine mwaka 2022, maelfu ya watu wamepoteza maisha huku mamilioni ya raia wakilazimika kuyakimbia makazi yao. Sehemu kubwa ya mashariki na kusini mwa Ukraine imeharibiwa vibaya na mzozo huu umetajwa kuwa wa umwagaji damu mkubwa zaidi barani Ulaya tangu vita vikuu vya pili vya dunia. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa uwepo wa vikosi vya nchi washirika ni jambo muhimu sana kwa mafanikio ya mpango wote wa amani. Ameeleza kuwa vikosi hivyo vitakuwa kama dhamana ya kiusalama dhidi ya uwezekano wa Urusi kurejea tena kwa mashambulizi katika siku zijazo. Hata hivyo, akizungumza katika mkutano wa kiuchumi uliofanyika mashariki mwa Urusi, Putin alionya kuwa kupelekwa kwa vikosi vya Magharibi nchini Ukraine hakutasaidia kuleta amani ya kudumu. Badala yake, alisisitiza kuwa hatua hiyo ni mojawapo ya sababu zinazochochea mgogoro kuendelea. Kwa maelezo yake, Putin alisema ikiwa vikosi vitaonekana huko, hasa wakati huu wa mapigano, tunachukulia kuwa watakuwa malengo halali. Aliongeza uwepo wa vikosi hivyo wakati wa mapigano unaonekana kama mchokozi wa moja kwa moja. Kwa upande mwingine, mataifa ya Magharibi bado hajatoa maelezo ya kina kuhusu mpango huo, ikiwa ni pamoja na idadi ya wanajeshi watakaoshiriki au jinsi usimamizi wa kikosi hicho utakaofanyika. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alibainisha kuwa vikosi hivyo havitashiriki moja kwa moja katika mapigano, bali vitakuwa na jukumu la kuzuia uvamizi mwingine wote mkubwa dhidi ya Ukraine. Macron alisema kuwa jumla ya nchi 26 tayari zimejitolea rasmi kushiriki katika kikosi hicho, ingawa baadhi ya mataifa bado hajatoa msimamo wao wa mwisho.